Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu kati ya Mbao na JKT Tanzania unaotarajiwa kupigwa Jumamosi ya Septemba 15 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, kocha wa Mbao Amri Said ametaja siri ya kuwaua wapinzani kweupe. Akizungumza wakati wa mazoezi yao katika dimba hilo, kocha Saidi amesema kuwa ili waweze kushinda wanahitaji mabao, hivyo watacheza kwa kushambulia zaidi.
Vizuri, japo kuna majeruhi hapa na pale, lakini nafikiri kutokana na taarifa za daktari wanaendelea vizuri. Hakuna majeruhi ambayo yako serious kuweza labda kuwakosa katika game yetu ya kesho. Mchezaji mmoja tu Yusuf Mgeta, lakini bado anafanya mazoezi mepesi, lakini yeye katika mipango yetu ya mchezo wa kesho hatakuwepo. Lakini klabu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya Mgambo Tanzania, JKT Tanzania.
Ameongeza kuwa mbali na kuamini vijana wake kufanya vizuri, lakini watawavaa wapinzani kwa tahadhari ili kufikia malengo, na kwamba ni mchezaji mmoja tu, Yusufu Mgeta, ambaye ana hatihati ya kukosa pambano hilo kutokana na kuwa majeruhi.
Wachezaji wangu wana hali nzuri na kama unavyoona morali nzuri, na sasa hiki kipindi cha mwisho mwisho tunajaribu kuwajenga psychology kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo, na ni mchezo ambao hatutarajii kwenda ku defense. Nafikiri tunafanya kazi ya kumalizia kuhakikisha kwamba tunapata magoli. Magoli ndio atakayotusaidia kupata point katika mchezo huu, na njia pekee ya kupata point ni kushambulia. Tunacheza na timu nzuri. Tanzania JKT ni timu nzuri na ni timu imara kwa sababu ni timu bora kwenye timu za JKT ambayo imechukua mastaa wengi na ina wachezaji wengi, lakini hilo tunalitambua na ndio maana tunaiheshimu. Tutakwenda kucheza kwa kujiheshimu na tahadhari, lakini malengo na nia yetu kubwa, na vijana wangu wote wako katika hali nzuri ya kutaka kuendeleza ushindi na matokeo ambayo tuliyapata hapo nyuma. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kwa upande wetu sisi kinaenda vizuri. Nafikiri tunasubiri tu dakika 90 za mchezo huu.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo David Mwasa amesema kama wachezaji wana ari na morali kubwa, wanalenga pointi 3.
Morali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo huu dhidi ya JKT?
Morali iko juu kwa sababu kila mchezaji anayepata nafasi anahitaji apambane ili timu ipate matokeo.
Kwa sasa mnaingia uwanjani mkiwa vinara wa ligi kuu, pengine tutegemee hawa JKT kuja kuwatibulia mipango yenu kuendelea kujikita kileleni kwenye msimamo wa ligi.
Kwa ufupi sisi tumejipanga kushinda. Kwanza tuko nyumbani, tuna support ya mashabiki. Mechi itakuwa ngumu, lakini tumejipanga ili tushinde, ili tuendelee kukaa juu pale.
Ni mchezo wenu wa kwanza mkiwa nyumbani, pengine tutegemee chochote kile kutoka kwenu kama pointi tatu ambazo wanatarajia pengine mashabiki na wadau wa Mbao.
Kwa sisi wachezaji tumejipanga. Kila mechi ya nyumbani inatakiwa tupate pointi 3 ili tuendelee kukaa juu. Hatuna.
Mbao ambao wanaongoza ligi kuu kwa pointi 7 watawakaribisha JKT Tanzania ikiwa ni mchezo wa 4 kwa timu hizo.